Teteme mon amour, yeah.
We.
Kuna muda ninafikiria nende kwa matabibu nikuloge kila nahisi taadhibu.
Mm.
Baby understand, kwa wengine siendi, nachotaka siku zote ubaki nami, tutembee every day, nini mimi na wewe, utakachoniambia twende baby, I'm gonna sing every day for you baby, utakachoniambia nikupewe baby, usiwe mchoyo nini, punguza uchoyo na mimi sio mchoyo, basi kuwa loyo baby, usiwe mchoyo nini, punguza uchoyo na mimi sio mchoyo, basi kuwa loyo.
Nini? Sema tena. Twende tena. Rudia tena. Every day tena. Rudia tena. Nini? Baby usiwe. Siwe. Nami nisiwe. Twende. Hey. Siwe nini? Ngozi ya nini? Weka.
Naam, na vipi kuhusiana na maisha yako ya kawaida labda kimziki, kuna changamoto gani wewe unapokuwa kwenye mziki na kwenye maisha ya kawaida?
Cha kwanza kwenye mziki, changamoto haziwezi zikakosekana. Mpaka nilivyo change for now kutoka kwenye gospel kuingia kwenye bongo flava, changamoto ni must ziwepo. Kuna wanaonivunja moyo, vitu kama hivyo. Cha kwanza nilifanya kazi ya Sielewi, ndio cha kwanza ambacho kilinitambulisha mimi ni mwimbaji, kwa sababu nilikuwa sipo kwenye bongo flava. Ya kufanya hiyo kazi ilipita, wengine wakanifahamu kupitia Sielewi, na kukutana na Midoshi ni kitu kizuri fulani hivi kilitokea. Nilikuwa nikakaa na pacha langu yule ambaye mnamjua, ya ndio tukajadili kuhusu hilo, nikaona fresh tu, ngoja tu nifanye kazi pale. Kwenye nyimbo ya kwanza ilinitambulisha ni Sielewi.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV. Kwa jina anaitwa Abra na nyuma kamera ni Maros. Hapa tumemtembelea msanii wetu wa New Generation kutoka Midoshi anayefahamika kwa jina la Stasha kwa ambao hamjui. Naam, na ni msanii wa New Generation, amekuja na ngoma yake kali sana. Kama hujasikia utaisikilizia intro afu utaitafuta YouTube. Asante sana. Dada, mambo vipi?
Fresh.
Kwema.
Kwema.
Tumesikia ngoma yako imetrend sana na tuna maswali mafupi ambayo tunataka kuuliza kama utakuwa tayari.
Ya kama
Okay, wewe kwenye tasnia ya muziki ulianza lini? Labda ni kipaji chako au umeshirikishwa na mtu ambaye amekutamanisha?
ni kipaji changu.
Okay, asante sana. Na kama ni kipaji chako, wewe mpaka umefika Midoshi, ni nani aliyokutanisha na Midoshi au ulijaribu kuitafuta
Ni kazi yangu ambayo ilisababisha tukakutana.
kazi yako?
Yeah.
Kwa mara ya kwanza tasnia ya muziki uliifanyia wapi wewe kama wewe?
Kwenye nyimbo ya kwanza ilinitambulisha ni Sielewi.
Nisielewi, uliifanyia ndani ya Midoshi au nje ya Midoshi?
Nilikuwa sipo ndani ya Midoshi.
Kwa upo ndani ya Midoshi.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama unavyozidi kumsikiliza Stasha, anazidi kutudadavulia zaidi yeye kwenye tasnia yake ya muziki anavyosema amekuja nje ya Midoshi lakini Midoshi wakampokea. Naam, ilipofikia wewe, yani imechukua hatua gani wewe kama wewe kufikia Midoshi?
Cha kwanza nilifanya kazi ya Sielewi, ndio cha kwanza ambacho kilinitambulisha mimi ni mwimbaji, kwa sababu nilikuwa sipo kwenye bongo flava. Ya kufanya hiyo kazi ilipita, wengine wakanifahamu kupitia Sielewi, na kukutana na Midoshi ni kitu kizuri fulani hivi kilitokea. Nilikuwa nikakaa na pacha langu yule ambaye mnamjua, ya ndio tukajadili kuhusu hilo, nikaona fresh tu, ngoja tu nifanye kazi pale.
Mpenzi mtazamaji, kuna ngoma inaitwa Sielewi ya dada Stasha OG. Kama hujaijua itafute, na yenyewe ipo kwenye trending za Kempo hapa, si ndio hivyo?
Yeah.
Naam, na vipi kuhusiana na maisha yako ya kawaida labda kimziki, kuna changamoto gani wewe unapokuwa kwenye mziki na kwenye maisha ya kawaida?
Cha kwanza kwenye mziki, changamoto haziwezi zikakosekana. Mpaka nilivyo change for now kutoka kwenye gospel kuingia kwenye bongo flava, changamoto ni must ziwepo. Kuna wanaonivunja moyo, vitu kama hivyo.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia dada Stasha, tunaweza kumfananisha na msanii anaitwa Nandy. Yaani alitoka kwenye gospel akaingia kwenye bongo, si ndio hivyo?
Yeah.
Na vipi kwenye gospel uliona changamoto gani mpaka ukatoka kwenye gospel ukaja kwenye bongo flava?
Hakuna changamoto, lakini ni ile tu kuchange for now yani.
Yaani tuseme uliangalia biashara.
No. Nilijisikia tu.
Nijisikia tu hivyo hivyo, nijisikia vyote ni sawa. Hakuna changamoto ambayo nilikutana nayo na kuingia kwenye Bongo Flava, najua nina changamoto kubwa lakini pote ni fresh tu.
Okay, na una kipi cha kuambia wasanii wengine ambao ni new generation hawajapata support na wanakuangalia sasa hivi?
Cha kwanza wasichoke, maana mvumilivu hula mbivu. Unaweza ukachoka ile siku, kumbe hiyo hiyo siku ndio siku ya mafanikio yako. Na mimi nishawahi kuchoka kabisa, ningatamani niache muziki, lakini nilivumilia nikafanya, na ndio hivi sasa hivi ndio huyu ambaye mnamjua mnamuona hapo, kwa msichoke.
Okay, asante sana dada Stasha. Naam, vipi kuhusiana na mahusiano yako, labda una mahusiano?
Yeah.
Vipi huyo uliye naye kwenye mahusiano hakutatizi lolote kwenye mziki?
Kazi yangu anaielewa.
Kazi yako anaelewa?
Yeah.
Labda kwenye imagination show inavyoonekana kwenye mziki wowote unavyokuwa kwenye retouch, yeye inampigaje usoni?
Yeye mwenyewe ni star pia ni msanii.
Na yeye pia ni msanii.
Yeah.
Hamjawahi kupiga naye collab labda?
Bado. Lakini vipo njiani, Mungu ata bless.
Bado ipo njiani. Na ikitokea leo imetokea mmefanya collab na huyo mpenzi wako labda, wewe kama mpenzi wake na kampuni inataka kuingiza hela kupitia wewe kulingana na imekusupport, unaweza ukaiteteaje?
Kivipi yani?
Yaani kampuni inasema kupiga kolabo ni kiasi fulani na yule ni mpenzi wako, labda unaweza ukaingiza mahusiano kwenye kazi au utaangalia kampuni inasemaje?
Cha kwanza yeye ni boyfriend wangu. Pia hiyo kwanza ni inbox, sio kwamba mpaka niongee, hapana.
Okay, sio mbaya. Naam. Na ikitokea labda kuna mwanafamilia, labda leo umekuwa mtu mkubwa sana, unahitaji kolabo na mtu hapa camp, unaweza ukafurahia kupiga kolabo na nani wewe kama wewe? Yaani wewe ndo unamtafuta mtu ambaye utapiga naye kolabo.
Yule sijaliwazia, lakini yeyote yule ni msanii, mimi naweza nikapiga tu collab naye.
Wewe kama wewe, msanii gani anayekufurahisha sana?
Watu wananifurahisha tu mbona.
Okay, thanks for notification. Na vipi kuhusiana na tuseme maisha yako ya kidini? Umesema ulikuwa mwana gospel. Vipi kwa upande wa gospel huko kanisani, labda hawakusumbui kulingana na ulivyojitoa kwenye gospel moja kwa moja na ukaingia kwenye tasnia ya bongo?
Ndio nakwambia mimi na changamoto kuingia kwenye muziki. Yeah.
Asante sana dada Tasha. Vipi unaweza ukawajuza watazamaji labda umri wako, ulianza mziki kuanzia umri gani mpaka sasa hivi?
Nitakuwa nadanganya, lakini kwa sasa hivi na miaka 17. Lakini nikisema nimeanzia wapi nitakuwa nadanganya, maana ni kitambo sana.
Kitambo sana.
Yeah.
Yaani tuseme tangu enzi hizo za utoto.
Ya mimi nilianza kupenda muziki kitambo, lakini nikisema eti nilianzia wapi nitakuwa nadanganya.
Ukiachana na kupenda mziki, yani wewe umeanza kuwa kwenye media mwaka gani mpaka imejulikana sasa hivi tuna mtu anaitwa wewe
Mimi hata kwenye gospel ilikuwa ni mimi. Yeah. Kama hivyo tu. Ilikuwa ni mimi tu.
kwenye media?
Kwenye media vipi?
Yani nimemaanisha hivi, kwenye media imekuwaje kuwaje? Yani ilikuwa kwenye umri gani wewe mpaka kufikia kwenye media?
Hata kwenye gospel kipindi ambapo nilikuwa teacher wa gospel, mimi nilikuwa teacher wa gospel. Yeah, tulikuwa tunafanya tu media tu za kawaida tofauti. Yeah.
Na ikitokea leo tumetafuta wimbo yako ya gospel, tunaweza tukaipata online?
Pia zipo, lakini nitakuwa nikisema eti nani gani nitakuwa nadanganya kabisa.
Ila zikitafutwa zipo.
Zipo.
Okay, asante sana. Na ulikuwa unazifanyia hapa camp au out of camp?
Hapo hapo kempo nyumbani.
Asante sana. Vipi familia na wenyewe wameizungumziaje kuhusiana na tasnia ambayo umeingia kwa sasa?
Familia cha kwanza ni support. Maana unajua mimi bado mtoto mdogo, siwezi kufanya kazi kama hizi bila wazazi kuruhusu. Kwa mzazi wangu kaniruhusu na nisimamia na nisupport, ni furaha kwangu pia.
Kwa hiyo wewe kwenye tasnia ya mziki unapendelea sana mwenendo gani wa mziki?
Mwendo gani?
Yaani tuseme rhythm.
Ritmu zote zinaenda
Ikiwa rap, reggae, nini?
fresh tu.
Una ujuzi wa kutunga mziki au huwa kuna mtu anakutungia?
Kwenye mziki wangu mimi najitunzia mwenyewe.
Unajitungia mwenyewe?
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anakutungia.
Hapana.
Na ikitokea labda kuna mtu anahitaji umtungie mwimbo, Kama biashara, unaweza ukasupport hilo?
Sijawahi kufanya lakini kitu kama hicho.
But tunajiamini.
Mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho, kumwandikia mtu nyimbo.
Ikitokea leo sasa, kwa mfano mimi hapa nahitaji mwimbo kutoka kwako unitengenezee, unaweza ukasupport hilo?
Kazi ndogo tu mbona.
Okay, thanks. Bwana, kwa wale ambao kazi zao ni kununua nyimbo, hapa tumepata sister ambaye ana uwezo wa kutengeneza hadi nyimbo. Kwa hiyo kumtafuta ni kazi rahisi sana, tembelea Midoshi, safi sana. Hapa upo U.S.A Habari TV na tunazidi kumsikiliza dada yetu anasemaje. Na vipi kuhusiana na location yako ile, uliandaa mwenyewe au kuna mtu ambaye alikusupport, producer labda?
Nilisapotiwa. Unajua kile ni kitu kikubwa ambacho kilitengenezewa. Kweli ni kazi ya kaka brother. Brother Dick. Yeah.
So sasa hivi yeye ndo anakubeba katika Midoshi.
Yeah.
Okay. Na niongezee swali jingine labda, samahani kwa kuchosha. Naam. Unaweza ukatusaidia kutupigia ka songi kidogo kutokana na mistari iliyokuwepo mule
Labda hata siku nyingine tu.
hata siku nyingine. Mpenzi mtazamaji, kwa sababu mwimbo upo sokoni, sister amesema hata siku nyingine, ila kama unaitamani sana usisahau kuitembelea pale pale YouTube. Naam, vipi kuhusiana labda na familia, una ndugu zako pembeni, wadogo zako, kaka zako, na hicho kipaji nao wanacho?
Yeah, wapo. Kuna baadhi ambao wanacho.
Na ikitokea leo umetoboa sasa hivi, unaweza kuwasupport kadhaa?
Wale ni madogo zangu ni must.
Kwa sababu kuna wengine huwa, yani tuseme kuna wengine huwa hawasapotiani kulingana na mimi ni fulani, sitaki wa chini aje juu. Hiyo kwako haipo.
Mimi kwa mdogo wangu mimi ni, yani hata niwe sitaki vipi. Kama nilikuwa namfuria nitabaki namfuria vile vile kwa sababu ni mdogo yangu.
Okay, asante sana.
Yeah.
Na yani hapa dada Stasha nataka kutuambia hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kubadilisha upendo kwa ndugu zako.
Yeah.
Okay, asante sana. Na kipi kingine tu umesema kwamba huwezi kutengeneza mwimbo ule ule kwa ujuzi wako, tunaweza kutupigia rhythm yoyote tofauti na ile ambayo ipo kichwani na haijaingia sokoni
Yaani leo I'm so sorry. Labda hata siku nyingine tu fresh.
yako binafsi,
Yeah. Yeah, zipo hata siku nyingine fresh.
kwa ujuzi wa kutunga mwimbo, labda utunge basi ambayo haipo hata kichwani, labda unasema hii naweza nikaweka kwenye biashara, hii naituliza, hiyo unaituliza. Sasa tunahitaji labda wapenzi watazamaji wetu ambao wanatamani kusikia akapela yako. Unajua kuna watu wanapenda beat, rhythm, lakini kuna wengine wanapenda zaidi akapela, ndo tunachotaka kuzungumzia hicho.
Okay, ndio nishakwambia. Ukishasikia nimesema siku nyingine, siku nyingine tu.
Okay, asante sana. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, upo na U.S.A Habari TV. Una kipi cha kuambia mashabiki zako? Sasa hivi ushatengeneza mashabiki wengi sana nje ya kamera. Una kipi cha kuambia mashabiki zako wewe kama?
Cha kwanza ningefurahia kusikia kuwa wapo wanafuatilia nyimbo yangu, bado unajua mwanzo ni mgumu. Lakini tuvumilie kwa hicho hicho kidogo ambacho nimeanza nacho, nitashukuru sana. Cha pili nawapenda sana tu. Ya nguvu yenu ndo itanipa na mimi nguvu tena kufanya kazi.
Kwa hiyo unawaambia wazidi kukusupport. Na swali jingine la mwisho au la kuongezea, wewe hiyo mimbo yako unaitupa kwenye logo gani yani? Akaunti yako binafsi au ni private?
Ni ya kwangu mwenyewe binafsi.
Ya kwako mwenyewe binafsi.
Yeah.
Sio kwamba ni ya kundi labda nini,
Hapana, ni ya kwangu.
na ilikuwa ni ya muda mrefu.
Hiyo nilisaidiwa na bosi wangu kufungua, lakini akaona nisifanye kazi mwenyewe, nitabidi niingie kwenye watu ambao tuanze kazi hivyo.
Okay, bosi wako ndo huyu tunamjua sisi kwenye Midoshi au kuna mwingine nyuma hapo?
Ni wawili ambao wananishika, kwa siwezi nikamtupa, ngoja tu nimuongee. Ya, ni na yeye pia ni msanii mkubwa, yani HK Bahimo, ya ndo amenishika sana. Ndo ananifanya hata nionekane hivi, ndo yeye. Yeah.
Mpaka sasa hivi HK Baimo yeye anapatikana sehemu gani? Labda tupo naye hapa hapa au yupo another way?
Hayupo hapa.
Yupo. Okay, asante sana.